Wafanyabiashara wadogo na wakati wametakiwa kuzingatia ubora wa bidhaa zao ili kukidhi soko la ndani na nje ya nchi. Wito huo umetolewa na Moses Kanyesigie ambaye ni mratibu wa kikanda kutoka Baraza la Biashara Afrika Mashariki, yani EABC, anayeshughulikia wafanyabiashara wadogo na wakati pamoja na vijana katika warsha ya siku mbili inayolenga kuwanoa wafanyabiashara hao ili kukabiliana na ushindani wa soko la nje inayofanyika katika hoteli ya Tiffany hapa Dar es Salaam, iliyoandaliwa na Kituo cha Biashara Afrika Mashariki EABC kwa kushirikiana na TPSF, GIZ pamoja na wadau wengine wa biashara.
We are here mainly to train and equip SMEs and youth entrepreneurs in compliance-related matters, especially SPS and TBT. Especially, we want to the youth and SMEs to take advantages of the Continental Free Trade Area so that their products can access the international and regional market. Research shows that products don't go to these markets because of compliance-related issues. So we want to know how they can do certification, how can they prepare their products so that when they are going to international market, they face a few challenges. This program is supported by GIZ, EAC in partnership with East African Business Council, and we have been doing it at all national countries for all partner states in East African Community. We target these SMEs and youth that are doing export or who want to export. So we are happy that today and tomorrow we'll be giving knowledge, skills to youth, and we thank the GIZ, we thank the TPSF, and of course the Tanzania Bureau of Standards that is going to train for us. Thank you.
Akizungumza wakati wa mafunzo hayo, Mercy Sila ambaye ni rais wa Chemba Wanawake Tanzania ambaye pia ni balozi wa hiari wa EABC amesema mafunzo hayo ni njia ya kuwakuza wajasiriamali wa ndani pamoja na kuwaonesha fursa za kibiashara katika soko huru la Afrika, yani AfCFTA.
Sasa kama inawezekana, tunataka kuhamasisha wanawake. Sisi kama TWCC tunaendesha mafunzo mikoa yote na tumeshafanya mikoa zaidi ya 15 kuwapa hizi hizi elimu hii ni jinsi gani wewe uweze kukua, na tunachotaka ni tuweze kupata wachache watokelezee ili waweze sasa kuwa mfano bora. Kwa mfano tayari tunayo, lakini pia tunataka wengine na wenyewe wajiunge. Na nini maana yake? Ni kuendeleza na mafunzo. Kwa hiyo tunawashukuru East African Business Council, wameleta mafunzo haya kidogo kidogo tunakwenda tukiwaelimisha, na hatimaye mimi ninaamini kabisa soko hili liko wazi, soko ni huru, tariffs zake ziko chini, kwa hiyo watu wote tunaweza tukaingia. Kwa hiyo mimi na wahamasisha wanawake na vijana tuingie kwenye hili soko. Wenzetu wa Africa Continental Free Trade Area wamewekeza kabisa kwa wanawake na vijana. Kwa hiyo tuchukue nafasi hiyo. Wakati ndio huu tuweze kuingia kwenye hili soko kikamilifu na tuweze kuchangia katika uchumi wetu.
Bi Sila ameongeza kuwa ni wakati wa kubadili mtazamo wa wafanyabiashara na kuamini kuwa inawezekana kufanya biashara nje ya Tanzania.
Unajua nchi tuko 54, 54, 55, lakini zile 8 za mwanzo Tanzania tumo. Na tayari kwa mfano nilichosema mkonge umeingia, lakini pia tuna mazao mengine makubwa. Mazao kwa mfano kahawa, kwa mfano korosho. Unajua hivyo vitu vinaingia. Na sasa hivi nilikuwa nawaambia wanawake tunaweza tukaingia pia masuala ya nguo, textiles. Tunaweza kabisa, batiki nini, makontena kwa makontena tunaweza tukapeleka, batiki zetu zinakubalika. Kwa hiyo fursa hizi ziko. Mimi nasema kwamba tusifikirie yaliyo chanya, yaliyo nini hasi, tufikirie yaliyo chanya na inawezekana. Tufungue tu akili zetu, attitude, mawazo yetu, tujitume, tuseme kwamba inawezekana, tutapiga hatua.
Nao wadau mbalimbali wa biashara walioshiriki katika warsha hiyo wameelezea matarajio yao katika kukidhi viwango vya bidhaa katika itifaki za soko huru la Afrika.
Watanzania wengi tumekuwa tukiwapa elimu, uelewa kuhusu soko huru, namna watakavyoweza kuingia na namna watakavyoweza kuweka ushindani dhidi ya nchi nyingine ambazo tunahusikana nazo. Kwa sababu unapoingia katika nchi fulani haimaanishi ya kwamba katika soko huru la Afrika tumejifungia ndani ya chumba kimoja, lakini tunasema kuna global market. Kwa hiyo tunapokea pia ushindani kutoka nchi za mataifa tofauti tofauti ambao wana uwezo mkubwa zaidi yetu. Kwa mafundisho haya hasa ya leo, tunategemea wajasiriamali wetu wapate uelewa kuhusu viwango vinavyohitajika katika soko la kimataifa. Tukiangalia katika itifaki za soko huru la Afrika, tuko katika itifaki ya bidhaa, huduma ya bidhaa. Katika huduma ya bidhaa tumeshajifunza kuhusu sheria za uasilia wa bidhaa, rules of origin. Tumeshajifunza kuhusu NTB, vikwazo, yani non-tariff barrier, vikwazo visivyo vya kiushuru, na tumeshajifunza kuhusu mambo mengi, lakini leo hii mara nyingi tumekuwa hatujagusa haswa katika viwango ambayo ni Technical Barrier to Trade, TBT, pamoja na SPS ambayo ni sanitary phytosanitary. Hivyo leo hii wajasiriamali wetu wanapata uelewa kuhusu ni aina level gani ya kiwango ambayo wanapaswa kufikia ili waweze kulifikia ili soko na kuweza kuleta ushindani na kuuza katika hilo soko kwa haraka na kwa urahisi zaidi.
Tarajio yangu kwa mafunzo haya ni kwamba sisi kama wajasiriamali, mimi pia ni mjasiriamali ambaye ninauza asali, tutaweza kufahamu vizuri zaidi hili soko huru la Afrika la mahitaji yake ni nini, na mahitaji yake tunajua kwamba lazima tufikie vile viwango vinavyokubalika ili kuweza kuingia katika masoko ya nchi zingine. Kwa hivyo leo hapa tutajua hayo mahitaji pamoja na hivyo viwango vinavyokubalika, na mimi nikiwa kama mdau muhimu katika ubora au nikitokea katika shirika la National Quality Association, nitaweza kuwaelezea vizuri zaidi wajasiriamali ambao tunawasaidia katika kufikia ubora unaokubalika wa bidhaa na kuwafahamisha zaidi kuhusiana na soko hili la huru la Afrika. Lakini pia kwenye upande wa asali tunajua kwamba Tanzania ni ya pili kwa uzalishaji wa asali hapa Tanzania. Sorry, hapa Afrika. Na kwa hivyo nchi nyingi za Afrika bado zinategemea asali kutoka nje ya bara la Afrika. Na sisi tukiwa katika nafasi ya pili katika uzalishaji na bado tukiwa tunazalisha 20% tu, chini ya 20% ya uwezo wetu, ina maana kwamba tuna uwezo wa kuongeza mazao ya nyuki na kuziuzia nchi zingine za Afrika ambazo zinaweza zikahitaji chini ya hili soko ambalo litakuwa ni huru kwetu.
Mpaka kukamilika kwa warsha hiyo hapo kesho Novemba 8, wafanyabiashara hao wanatarajiwa kujifunza kuhusu udhibiti wa ubora wa bidhaa zao ili kukidhi ushindani wa soko huru la Afrika. Nikiripotia Dunia Duara kutoka hapa Dar es Salaam, jina langu ni Albun Mwedadi, Mlimani TV, elimu kwanza.